Habari za siku ya leo mtazamaji, pote pale ulipo, na karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Leo tunaongea na wewe juu ya Maisha ni Nyumba, ikiwa katika mtazamo ambao unaangaliwa kidunia nzima, siku ya makazi. Ukiangalia kauli mbiu, ukiangalia jinsi ambavyo imekuwa ikiadhimishwa kwa miaka 32 iliyopita, lakini pia ukitambua kwamba kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa 10, yani Oktoba, ndio siku ambayo huwa inaadhimishwa siku ya makazi duniani. Mtazamo ni ule ule, kuhakikisha kwamba mkazi, ikimaanisha binadamu, anakaa katika maisha ambayo yanastahili nyumba iliyo bora kwa makazi na malezi yaliyo bora. Jina langu naitwa Ephraim Kibonde. Leo tutakuwa pamoja na Dr. Angelina Mabula, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tukizungumza naye ana kwa ana namna gani ambavyo sherehe hii au siku hii imeadhimishwa, lakini pia mipango na mikakati ya serikali ya awamu ya 5 kuelekea kumpelekea Mtanzania kuwa na makazi yaliyo bora na yanayostahili. Kaa pamoja nasi, Maisha ni Nyumba ndiyo kwanza inaanza.
Dodoma ndipo ulipo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Iyumbu. Mradi upo karibu na uwanja wa ndege, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kituo kikuu cha mabasi. Mradi wa Iyumbu Satellite Center umepangwa vyema ukijumuisha huduma zote muhimu kama mfumo wa maji safi na salama, umeme, maegesho ya magari na barabara zenye kupitika vema. Mradi una awamu tatu za ujenzi, ya kwanza ikijumuisha ujenzi wa nyumba 300 za makazi zenye vyumba vitatu kila moja, shule ya awali, zahanati pamoja na viwanja vya michezo. Sasa basi, hata wewe unaweza kumiliki nyumba hizi kwa malipo ya awamu au kwa mikopo ya nyumba kutoka mabenki washirika 16. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Jumatatu ya kwanza ya kila mwezi wa 10 ndiyo siku ya makazi duniani. Tanzania hapa siku hii iliadhimishwa na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tukapata nafasi Maisha ni Nyumba ya kuzungumza naye, na mazungumzo yetu yanakwenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, kwanza karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Naomba tuende moja kwa moja. Kauli mbiu ya siku hii ya makazi inasema kwamba sera ya nyumba, nyumba za gharama nafuu, kilio cha Mtanzania na walio wengi vile vile. Inatekelezeka kwa hapa kwetu Tanzania na kwa namna gani na ikiwa na manufaa gani? Jamii itanufaika vipi, mtu mmoja mmoja namna gani, lakini na taifa zima kwa ujumla wake? Tuambie juu ya siku hii ya makazi na malengo yake.
Swala hili la makazi duniani limekuwa likiadhimishwa miaka mingi na nadhani mwaka huu ni kama mwaka wa 32 linaadhimishwa, na mara nyingi linafanyika Jumatatu ya kwanza ya mwezi Oktoba. Na hii inafanyika tu kwa sababu mara nyingi tumesema utu wa mwanadamu pia ni lazima pia uende sambamba na makazi yanapokaa. Manake wakati mwingine kama huna anwani, wapi unaweza kupatikana, wapi unakaa, siku baadaye mtu anashindwa kutambua wewe ni nani, wewe ni mtu wa namna gani, unapatikana wapi. Kwa ili uweze kutambua pia na kuthamini utu wa mtu ni lazima awe na makazi bora na makazi yanayoeleweka na makazi ambayo yamejengeka katika maeneo ambayo si hatarishi. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya makazi duniani, tunakumbusha watu kuweza kuzingatia taratibu nzima za kuweza na kuwa na nyumba bora ambazo ziko katika maeneo yaliyo salama na ziko katika maeneo ambayo yamepangwa kwa utaratibu ambao ni wa kimipango miji. Sasa tunapozungumzia sera za nyumba na nyumba za gharama nafuu, tunasema tu kwamba mara nyingi watu wameanza kulalamikia kwamba hakuna utaratibu ambao pengine unamwezesha mtu wa kawaida kumiliki nyumba, hakuna utaratibu ambao serikali imeweka kuweza kumfanya mtu wa kawaida aweze kumiliki nyumba yake. Sasa tunajaribu kuweka hili, na hapa tunapoandaa sera za nyumba tuweze pia kumhakikishia mwananchi kwamba serikali inathamini mwananchi wake, lakini katika kumthamini kwake ni lazima pia inamwekea mazingira mazuri ya yeye kuweza kupata makazi yaliyo bora, ya yeye kuweza kuwa na nyumba ambayo ni bora, lakini aipate nyumba hiyo kwa gharama nafuu. Na kama hawezi kumiliki nyumba, basi anaweza kupanga katika nyumba ambayo pia kodi yake itakuwa ni kodi ya kawaida ambayo inamwezesha kumudu maisha yake ya kawaida na kuweza kulipa kodi yake ya pango la nyumba. Kwa hiyo hiyo nayo ya msingi zaidi.
Lakini pia tunapozungumzia swala la makazi, haiendi mbali sana na namna pia ya kuweza kupata mapato ya serikali, kwa sababu ukiweza kupima na kupanga maeneo mengi, watu wakapata viwanja, wakajenga, mwisho wa siku pia serikali inapata kodi kupitia katika maeneo hayo. Kwa ndio maana tunasema ili uweze kuwatambua Watanzania vizuri, uweze kujua nani yuko wapi, uweze kujua ana wajibu gani katika kuhakikisha maendeleo ya nchi anayachangia kwa maana ya kulipa kodi, lazima awe na anwani mahali atakapoweza kukaa, lazima awe na nyumba inayofahamika, lakini awe na nyumba ambayo imewekwa katika utaratibu wa mipango miji na imewekwa katika mpangilio kutegemeana na matumizi ya ardhi ile iliyoko pale. Kwa hiyo kikubwa kwetu kama serikali tunajaribu kukumbusha mamlaka zote zinazohusika. Jambo la msingi, watoe kipaumbele katika upangaji wa maeneo yao, upangaji miji. Maanake ni kwamba kasi ya wananchi ni kubwa, kiu yao ya maendeleo ni kubwa, lakini wakati mwingine wanashindwa, kasi yao inakuwa iko kubwa kuliko kasi ya mamlaka za upangaji miji. Kwa ndio maana tunasema sasa tubadilike, tuende sambamba na kasi ya wananchi, ili tuepuke ujenzi holela, tuepuke hizi bomoa bomoa zinazofanyika ambazo hazina, wakati mwingine ni makosa ya mwananchi ndio, lakini pia kasi ya serikali kumwandalia eneo la yeye kuwepo pengine nayo ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunajaribu kuyaweka haya mambo sawa. Ndio maana tunataka zile mamlaka za upangaji miji na hasa halmashauri zetu zitoe kipaumbele katika swala zima la kupanga, kupima na kumilikisha ardhi kwa watu waweze kujenga nyumba zao katika maeneo yaliyopangwa, yamepimwa vizuri, waweze kuwa na uhakika wa kutumia ardhi zao katika shughuli za maendeleo. Akipata hati yake, maanake atapata mkopo, atafanya shughuli za maendeleo, kama ni kujenga nyumba au kama ni kufanya shughuli zingine, bila kuwa na umiliki ulio salama, bila kuwa na umiliki ambao unatambulika, bado tutawarudisha nyuma wananchi wetu. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza kasi, tunahitaji kuwahamasisha wananchi washiriki katika mazoezi haya sasa haya ya urasimishaji wa makazi, ambayo nayo inaongeza kasi kubwa ya watu kumiliki nyumba kihalali akiwa na nyaraka zake halali ambazo zinaweza kumfanya aweze kupiga hatua nyingine ya kimaendeleo.
Hapo kwenye urasimishaji inaonekana kama kumekuwa na elimu ndogo au elimu iliyotolewa haijatosha juu ya swala zima la urasimishaji. Labda taratibu zake na faida zake kwa sasa na baadaye, hiyo ndio inaweza kuwa ni swali kubwa sana. Rai yako Mheshimiwa Naibu Waziri kuelekea kwa Mtanzania anayekuangalia sasa katika Maisha ni Nyumba.
Nitoe rai pia kwa zoezi hili zima la urasimishaji linaloendelea. Watu wengi wamekuwa wakiishia kwenye kulipia gharama za upimaji. Sasa mimi ningewashauri, upimaji ni hatua moja, lakini unachotakiwa kukamilisha, kwa maana upate umilikishwaji, upate hati yako na uweze kufanya shughuli zako. Na kwa miji ile ambayo bado mipango yake kabambe haijakamilika, ipo siku utajikuta sasa mpango kabambe umekuja, wewe unadai ulipimiwa, lakini huna hati, huna umiliki, maanake hautazuia halmashauri kuendelea na mpango wake. Kwa hiyo ili tuweze kwenda vizuri, tunahitaji kukamilisha. Unaporasimishiwa manake lazima uwe umepimiwa, umepewa na hati yako, una umiliki halali. Maendeleo yoyote yakija, upangaji wowote ukija wa kupanga eneo lile, watakukuta pale una hati yako na utashiriki na wewe sasa katika kuona kilichopo sasa kwenye mpango kabambe au kwenye master plan ya eneo ni nini. Unaweza ukajikuta eneo lako limepangwa kwa matumizi ya biashara na wewe ulikuwa umeweka kama makazi. Sasa pale una nguvu wewe kama mwenye eneo, unayo hati. Anayetaka kuja kuwekeza kwenye masuala ya biashara lazima atakuona wewe kama mmiliki ambaye unamiliki kihalali. Kwa hiyo una uwezo wa kuuza likiwa limeongezewa thamani, unao uwezo wa kuingia joint venture kwa maana mkaendesha kwa pamoja, lakini unao uwezo wa wewe mwenyewe kuendeleza, ukaweka mpango ule ambao upo. Inakupa nguvu zaidi kuliko ambapo hauna chochote katika eneo lile. Mpango ukija, maanake ni kwamba tunakufanyia uthamini, unaondolewa. Sasa utakapoondolewa katika staili ile, pengine itakuwa sio nzuri sana katika hali halisi ya wewe kuweza kunufaika na ardhi ile. Ili uweze kunufaika, hakikisha eneo lako limepimwa, umemilikishwa na una hati yako ili uweze kwenda vizuri. Nadhani hili litatufanya tuongeze kasi ya maendeleo katika maeneo yetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula, Mtanzania analalamika gharama ya nyumba zimekuwa ni kubwa sana, iwe zimejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, iwe zimejengwa kwa ajili ya watumishi, nikimaanisha watumishi housing, au na gharama nyingine ambazo zinatambulika na wajenzi wengine ambao wanaendelea na kufanya kazi ya ujenzi. Hili mnaliangaliaje, hususan katika wizara ya kwako ambayo wewe unaitumikia, na mnamtatuliaje tatizo hili Mtanzania? Mpe nuru, mwangaza kwamba nyumba zipo. Umesema pale awali, maana tukirudi nyuma, nyumba za gharama nafuu.
Si kweli kwamba pengine nyumba zao zina gharama kubwa. Gharama ipo ndiyo, lakini sio kubwa kihivyo. Lakini gharama hizi zinategemeana pia na namna ambavyo wamewekeza, kama ni National Housing, kama ni watumishi housing, kwa sababu maeneo yale ambapo tunahitaji na tunazihamasisha halmashauri kufanya maandalizi ya maeneo, watenge maeneo ambayo yatakuwa ni mali yao kama halmashauri, maeneo ambayo hayahitaji ulipaji wa fidia, maeneo ambayo miundombinu ya barabara ipo, maji na umeme. Ukikuta eneo liko katika hali hiyo, kwa vyovyote vile nyumba haiwezi kuwa na gharama kubwa, kwa sababu nyumba za National Housing za mwanzo walizozilalamikia sana ilikuwa National Housing ananunua kiwanja, National Housing analipa fidia, National Housing anavuta umeme, anaweka maji. Sasa vile vyote akifanya baadaye vinaingia kwenye bei ya nyumba mtu anayouziwa. Lakini sasa hivi kwa tamko la Mheshimiwa Rais alilolitoa kule Mtwara, ambako alielekeza kwamba taasisi zote ambazo zinawajibika kupeleka miundombinu hiyo au kupeleka huduma hizo ikiwa ni maji, umeme, barabara, wafanye kwanza kabla National Housing hajawekeza. Na hili limetupa nguvu katika maeneo mengi, na tunataka sasa usimamizi wake uwe katika kila eneo. Halmashauri ziwajibike, TANESCO, mamlaka ya maji waweze kuhakikisha hayo yanafanyika ili ujenzi uweze kufanyika vizuri. Ikifanyika katika utaratibu huo, maana yake nyumba haitakuwa na bei kubwa, lazima gharama itashuka. Na wakati huo pia tunayo taasisi yetu ile wakala wa taifa wale wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kule wa utafiti, ambao nao pia wanajaribu kuangalia sasa katika maeneo mengine, wanaangalia hata katika ujenzi wa nyumba za udongo za kawaida, lakini udongo unaangaliwa katika utaratibu upi, uimara wake na namna ambavyo wanaweza kufanya. Lakini pia kwa matumizi ya katani, matumizi pengine ya udongo wa kawaida kuchanganya na simenti kidogo, ili angalau kupunguza gharama, lakini unapata kitu ambacho ni imara. Ndio maana wanatengeneza na yale matofali ya hydroform, wanatengeneza vigae vya kwa kutumia udongo, lakini wakati huo wanatumia katani. Bei yake imeonekana pia iko chini. Kwa hiyo mbinu zote hizi zinazotumika na tafiti zinazofanyika, mwisho wa siku utafanya mtu wa kawaida ajenge nyumba kwa gharama nafuu na nyumba ambayo ni bora na iko katika eneo ambalo limepangwa. Kwa hiyo mimi nadhani kilio chao kimeshasikika na serikali inachukua hatua kuhakikisha kilio hicho kinapatiwa ufumbuzi. Na hasa pia tutakapokuwa tumekamilisha sera ya nyumba ambayo iko kwenye mchakato, itakuwa imeainisha mambo mengi sana. Kwa hiyo ikiwemo na mambo ya kodi na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani tupeni muda, tunalifanyia kazi, nadhani litakwenda vizuri tu.
Turudi kwenye mipango miji. Moja ya mambo ambayo yanaangaliwa kwamba sasa halmashauri zinafanya kazi yake, lakini sasa wizara kama serikali kuu yenyewe inawajibika namna gani katika kuhakikisha kwamba miji inapangika katika utaratibu unaostahili, na maeneo mengine ambayo sasa hivi ukiangalia kuna maeneo tayari yashajengwa lakini ndio mjini, mnaangalia na kuyarejesha namna gani katika hali ya kupanga mji katika muonekano unaostahili?
Sisi wizarani kwetu kwa mfano sasa hivi tunalo zoezi kubwa hili la uandaaji wa mipango kabambe kwa maana ya master plan katika maeneo. Na unapoandaa master plan, maana yake ile umeiandaa kwa miaka 30 50 ijayo. Na unaweza ukawa unaipitia katikati kuweza kujua kama utekelezaji wake upo. Kwa hiyo kikubwa ambacho watu wanatakiwa kufanya pale ambapo tayari kuna mpango kabambe kwa ajili ya uendelezaji wa maeneo, mtu asiende kuendeleza lile eneo bila kujua mpango unasemaje katika eneo lile. Kwa ni jukumu la halmashauri pale ambapo wanatangaza au tunapozindua mipango kabambe kuwaelewesha wananchi na hasa wale viongozi wa maeneo husika, ili aweze kutambua kwamba eneo lake sasa limepangwa, limepimwa na limewekewa matumizi yaliyo sahihi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kabla mtu hajaamua kujenga lazima atambue pale kuna mpango gani katika halmashauri, wamepanga kuweka kitu gani, ili aweze kuwa na uendelezaji ambao ni salama. Na katika maeneo ambayo pengine ambayo yana ujenzi holela ambayo sasa hivi Tulikuwa tunafanya zoezi zima la urasimishaji. Zoezi hili sio endelevu, ni kipindi tu cha muda mfupi kama miaka 5 hivi. Baadaye ile zoezi halitaendelea. Tunategemea sasa halmashauri zote zitakuwa zimepanga miji yake na kupima vizuri. Kwa zoezi hili tunalifanya kwa sababu kasi za wananchi katika kujenga zilikuwa ni kubwa kuliko kasi ya serikali ya kupima. Kwa tunachofanya sasa ni kuyarasimisha, na unaporasimisha unawashirikisha wao, tunakubaliana, wao wenyewe wanakubaliana barabara ipite wapi, shule ijengwe wapi. Kwa hiyo ni makubaliano ya wao ambao tayari walishajenga. Na hili ndio linafanyika maeneo ya Kimara, Mbezi na mikoa mingine. Kwa hiyo hii tunasema tunafanya kwa sababu tayari zoezi lilikuwa limeshaanza, tunafanya kwa sababu tayari maeneo yale watu walijenga kabla ya mpango kuwekwa pale. Kwa hiyo hili tunalifanya si endelevu, na ndio maana wakati naongea nimesema watu wasiendeleze sasa hii wakisema kwamba baadaye tutakuwa kuja kurasimisha. Haturasimishi katika kila eneo, tunarasimisha yale maeneo ambayo tayari yameshajengwa kiholela na wako wengi katika maeneo yale. Lakini maeneo ambayo hayajaharibiwa tunahitaji kuwa na mpango ambao ni endelevu, mpango ambao utakuwa umeweka matumizi ya kila ardhi iliyoko pale ili kuweza kuweka miji iliyo safi na salama na iliyopangika.
Tunapobaki hapa hapa katika suala la upangaji wa miji, unajua miji mingi ya asili ilianza kama kijiji. Dar es Salaam hapa kuna msemi ambao unasema kwamba Dar es Salaam ilikuwa imeanzia chuo cha ufundi hapo Technical College ndio ilikuwa imeandikwa karibu Dar es Salaam wakati huo. Lakini ilianza kama vijiji. Baadaye inakuwa kwa kasi sana, inaenda inakuwa miji mikubwa. Hili mnaliangalia namna gani wizara pamoja na serikali hii ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba hivi vijiji ambavyo leo hii tunaviangalia kama vijiji ambavyo vitakuwa hapo baadaye vikifikia kuwa miji, tusirudi kwenye yale ambayo tunaangalia leo, vunja hapa, peleka pale, mtoe huyu, mrudishe huyu kule. Mpango mkakati ukoje juu ya vijiji?
Mara nyingi tunapoongelea masuala ya makazi, watu wanafikiri pengine tunaongelea mijini tu. Tunachohitaji pia ni kuangalia hata wale wenzetu walioko vijijini, kwa sababu tunajua kuna mamlaka kule ziko, serikali za vijiji zipo. Wakati mwingine miji inakuwa haraka, unakuta kamji kamechangamka, kamekuwa, alafu baadaye kanaingizwa kwenye mpango wa mipango miji. Sasa hata kabla hakajaingizwa mle, mamlaka zilizoko kule waanze utaratibu mzuri wa kuwaelekeza na kuwapanga watu wao, waweze pia kuweka miundombinu ya barabara, kwa sababu wana maeneo makubwa ambayo hayajavamiwa. Kwa hiyo wakiweza kuelekeza watu, unawapanga pia katika mpangilio mzuri, nyumba zimetazama huku, barabara limekaa hivi, shule iko hapa. Mwisho wa siku hata ukiingia kwenye utaratibu wa mipango miji kwamba sasa ili eneo limeiva kwa ajili ya kuwa mji, wanakukuta wewe tayari ulishafanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo hata wale wananchi wako hawawezi kusumbuka sana, kwa sababu tayari ulishawaandaa, ulishawapanga. Tunao mfano mzuri wa vijiji vya ujamaa vilikuwa vimepangika vizuri. Kwa hiyo tutoe rai, nitoe rai kwa wenzetu walioko katika mamlaka kule kwenye serikali za vijiji. Vijiji basi navyo vipangwe vizuri kutokana na hali halisi walionayo, waweke matumizi bora ya ardhi katika maeneo yao, jambo ambalo linawezekana kabisa. Na kwa vijiji ambavyo vimeshaweka matumizi bora ya ardhi, unakuta hawana tatizo, hawana migogoro na barabara, wala hawana migogoro na maeneo ya huduma za jamii. Kwa hiyo lazima mpango wa matumizi bora ya ardhi ufanyike. Ukishafanyika basi hata ukaaji na upangaji miji au upangaji wa vijiji vyao utakaa vizuri. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tunapoadhimisha siku ya makazi duniani, hatuna maana ya makazi mjini, tuna maana ya makazi yote kwa ujumla, na hata kule chini ambako bado miji yao haijaingia katika mpango uliopangwa kwa maana ya mipango miji, lakini tunazo serikali za vijiji zinayo mamlaka pia ya kupanga matumizi bora ya maeneo yao na kuweka miundombinu yote na huduma za jamii zinazotakiwa, ili baadaye tuepuke migogoro ya kuja pengine kuvunja vunja maeneo kwa ajili ya kutafuta namna ya kupanga mji. Nadhani hilo litatufanya tusonge mbele zaidi kwa pamoja, mijini na vijijini.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Waziri, tafiti zinaonyesha kwamba kuna upungufu wa nyumba milioni 3 kwa Tanzania, ikimaanisha kwamba kwa wastani wa haraka ujenzi wake unatakiwa tuwe tunajenga nyumba 200,000 kwa kila mwaka. Si jambo jepesi sana. Wito wako kuelekea kwa taasisi hizi zinazohusika na masuala mazima ya ujenzi, ukianza Shirika la Nyumba la Taifa, Watumishi Housing, mifuko ya hifadhi ya jamii na wengine wote ambao wako katika sekta hii, wito wako Mheshimiwa Naibu Waziri.
Wito wangu kwa mashirika na taasisi zote ambazo ziko kwenye hii sekta ya uendelezaji milki, Kwa maana ya majenzi, upimaji na namna yote ile ambayo tunaendeleza ardhi yetu, tunaomba waongeze kasi kwa sababu upungufu tulionao wa nyumba bora za makazi ni mkubwa sana. Nadhani kwa tafiti zilizofanyika Tanzania tuna upungufu, tunahitaji nyumba milioni 3 angalau kuweza kutosheleza kwa familia zetu za kawaida za watu 5 mpaka 6. Tunahitaji nyumba kama milioni 3 ambazo sasa ukiziweka katika mpango tulionao wa kusema kwamba tutahitaji pengine kila mwaka tujenge nyumba zisizopungua 200,000. Sasa mashirika tunayo, lakini kasi ni ndogo. Tunaomba waongeze kasi ya kujenga nyumba ili tuweze kuziba pengo hili tulionalo, watu waweze kukaa katika makazi bora na yaliyopangika. Hilo ndio la msingi zaidi. Na miji yetu itapendeza zaidi kama itakuwa imepangwa. Usipopima ardhi yako, usipomilikisha, usipoendeleza, manake tutabaki kama nchi ambayo pengine kimaendeleo tuko nyuma. Ardhi iko kubwa ya kutosha, lakini haijapangwa, haijapimwa, manake ni kwamba bado imekaa vibaya. Kwa tunachohitaji ni kuongeza kasi. Kama wizara juhudi tumeanza, tunazo. Sasa tuna pilot area ya mkoa wa Morogoro katika wilaya zile 3, zoezi linaendelea, lakini pia tumeanza sasa katika kubadilisha ule mfumo wa umilikishaji pia wa utunzaji kumbukumbu zetu za ardhi. Sasa unaweza kuwa na mfumo, lakini kama kasi yako ya upimaji ni ndogo, unaweza ukajikuta mfumo ule haujasaidia. Kwa sababu tunachofanya ni kuongeza kasi ya upimaji na upangaji wa ardhi pamoja na kumilikisha, lakini pia tuweke katika mfumo unganishi wa ardhi yetu ili kuepuka pia hii migogoro ambayo imekuwepo. Sasa ukishaweza kufanikisha kufanya zoezi hilo, manake pia salama ya umiliki iko vizuri zaidi, lakini pia mapato ya serikali yatapatikana kwa wingi, lakini pia uhakika wa kwamba hapata tokea tena habari ya double allocation au migogoro kupunguza itakuwa imepungua. Kwa ninachosema ni kwamba swala la msingi hapa, taasisi hizi zihakikishe zinaongeza kasi. Lakini kubwa zaidi ni wenzetu wa mamlaka za upangaji miji kwa maana ya halmashauri zetu. Wakishaweza kuongeza kasi ya kupima na kupanga maeneo yao, watawapa pia fursa haya mashirika ya ujenzi wakiongozwa na National Housing ambao ndio shirika letu kubwa la taifa, na kazi yake kubwa ni kujenga majumba, yawe ya biashara, yawe ya makazi, lakini wako pale kwa ajili ya kujenga nyumba. Sasa hawawezi kujenga nyumba kwa kasi kama maeneo hayajatengwa, hayajapimwa, hayajawekwa tayari kwa ajili ya ujenzi. Kwa kikubwa, ili tuweze kwenda na kasi hii, lazima mamlaka zinazohusika zibebe jukumu lake, liweze kupanga miji yake, kupima. Na nitoe wito, tuna miji 26 ambayo iko inaandaa master plan na tayari miji 4 tumeshafanya uzinduzi wake. Sasa kwa ile miji mingine ambayo bado tuna miji kama 133, kwa ile miji mingine ambayo bado tuongeze kasi ya kupanga, kuweka mipango kabambe ya maeneo yao ili tuwe na miji iliyopimwa, imepangika vizuri, kuepuka habari ya ujenzi holela, jambo ambalo linarudisha pia nyuma maendeleo kwa wananchi wetu ambao wanajenga katika maeneo ambayo si salama. Matokeo yake wanavunjiwa, matokeo yake wanakumbwa na mafuriko au maporomoko. Sasa tunahitaji mamlaka zipange, watu wajenge katika maeneo salama, watu wawe na anwani ya kufikika, na ndio lengo. Huwezi ukasema unaulizwa unakaa wapi, unasema niko mtaa wa 7, sijui ukifika unapinda kulia kushoto, ukiteremka kidogo ndio umefika. Hapana, uwe na uwezo wa kusema niko mtaa fulani, nyumba namba fulani, ambayo itakuwa itakusaidia. Hiyo ndo makazi tunayoyahitaji, makazi ambayo ni bora, makazi ambayo yanafikika, makazi yamepangika, makazi yenye huduma zote za jamii, na ndio mwelekeo wa Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo lazima tuwe na maeneo ambayo yamepangwa, yamepangika na yamepangiwa matumizi. Viwanda vipo, makazi yapo, maeneo ya biashara yapo, maeneo ya kupumzikia yapo, maeneo ya uwekezaji yapo, na maeneo ya akiba. Maana hatuwezi kuipanga na kuipima na kuipanga ardhi yote, lazima tuwe pia na hifadhi ya ardhi kwa matumizi ya baadaye kwa vizazi vinavyokuja.
Dr. Angelina Mabula, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ametueleza vema. Unastahili kukaa mahala ambapo pana anwani. Ndio utaratibu unaostahili. Siku ya makazi duniani inalenga katika hilo.
Unakaa wapi? Nakaa mtaa fulani, nyumba namba fulani. Hapo ukifika, kigonga mlango, kigonga geti hiyo, ndipo nyumbani kwangu. Una kiwanda chako kiko wapi? Kiko maeneo fulani, barabara fulani, namba fulani. Hivi ndivyo ambavyo miji inatakiwa iwe, na ndio mpango mkakati ambao serikali inaendelea nao kwa hivi sasa kulingana na alivyotueleza Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunakushukuru sana kwa muda wako kwa siku hii ya leo. Mtazamaji popote pale ulipo, naamini umepata picha iliyo halisi namna gani ambavyo wewe hata kwa hivi sasa kama unamiliki ardhi, taratibu za kufanya ili kwamba ardhi yako hata ikibadilishwa matumizi unaweza ukasimama na kuita mtu aje akodishe au hata kuuza, lakini ukiwa na hati yako una uhakika kwamba mahala pale unapamiliki, na mengine mengi ambayo tumezungumza juu ya mipango ya miji na makazi kwa ujumla wake. Asante kwa muda wako. Nashukuru kwa wale wote ambao wameshirikiana nami katika kuandaa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Kwa niaba ya hawa wote, kumbuka siku zote tunasema hata siku hii ya makazi duniani ambayo imepita, lakini leo tunakukumbusha maisha ni nyumba, na tukutane tena wakati mwingine.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.